Angel, Angel, sijamuua Msafi. Wapi na ukote, sijaua. Mimi sijaua, sijamuua Msafi.
Wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala.
Karibu mjomba. Karibu chakula. Naongea na wewe unijibu. Sikuelewi.
Mjomba,
Ndio.
kipi ambacho ukielewa? Nadhani unajua fika kuhusu Msafi kupotea kurudi kwa wale maboya.
Hilo nalifahamu.
Sikiliza nikwambie kitu ujue. Usinifanye mimi mjinga. Usinifanye sisi maboya. Mimi nina roho mbaya ujue, nishaka na magaidi, nishaka na watu wana roho mbaya ujue. Mimi nishaka mpaka kwenye meli za Kigiriki, meli za vibwengo na mtu mzima nikatoka ujue. Kwa hiyo isije ikawa sisi tunapanga mipango yetu alafu kumbe wewe unatuzunguka. Unauzunguka mbuyu.
Nailati, unajua mimi na yeye ni kama ndugu, lakini siamini kwa hiki ambacho umenifanyia. Siamini Nailati. Nilikuamini, nikakupa heshima kama dada yangu. Hiki ndio kitu ambacho umenilipia Nailati. Yaani katika maisha yangu sijawahi kuumia, sijawahi kuumia kama hiki ambacho umenifanyia Nailati. Nailati, hivi unajua jinsi gani mimi naumia? Nimekukosea kitu gani kikubwa? Nailati, ulikuwa unanizunguka kwa nini lakini? Sawa, sawa. Umeamua kumchukua mume wangu, umeamua kumuua, ukaona haitoshi, ukaamua kuficha na maiti yake.
Kijiji kizima hiki kitaniona mimi mtu mbaya ujue, kitaniona mimi mtu mbadi ujue.
Kitu gani tena mjomba?
Nitakuja kuwachekesha kijiji kizima, watacheka alafu watu amini ujue. Watu watakuja kuniona mimi sio binadamu wa kawaida ujue mjomba.
Tatizo gani mjomba?
Labda nikupe kitu very created.
Mjomba, mi kwenye kichwa cha binadamu hicho, yani kwenye kichwa, kwenye mwili wako huo, ukiondoa vitu vya ndani vya tumboni, mjomba, mi pia napendaga kwenye bichwa, napendaga ubongo. Yani napendaga ubongo wa mbele, ubongo wa kati na medula oblongata. Yani mi nafonza, yani mi kaa dudumizi ujue, sicheki na kima ujue, afu sichekeshi.
Kwani kuna nini?
Wewe naye vipi?
Nipo zangu ndani nasikia makelele huku nje, ndo nimeamua nitoke nijue kuna nini.
Hii ngoma ya watu wazima, ya watoto haikeshi. Unafahamu vipi kuhusiana na kuchukuliwa tena Msafi kwa wale maboya?
Kwa nini umemuua Msafi?
Sikumuua Msafi. Siwezi. Sihusiki na kifo cha Msafi kwa namna yoyote. Sihusiki. Naomba uamini kwamba sihusiki na kifo cha Msafi.
Na Ilati utaniambia nini nikakuelewa? Simu ya mume wangu imefikaje kwako? Angel,
Kwa sasa niko tayari kwa lolote, kwa sababu imeshatokea hivi, sina namna. Mimi mpaka kufika hapa hakuna ambaye ana uhakika na ambacho amekisema, ila mimi ndo najua sijafanya chochote kinachohusiana na kifo cha Msafi mume wako. Sihusiki Angel, sihusiki. Mimi naonewa tu, naonewa ndugu yangu, naonewa.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Mjomba, mimi sifahamu wala sihusiki. Tayari mimi nishaondoka kule, siko tena. Sihusiki kwa lolote lile pale mjomba wangu. Kuwa na amani na mimi. Ila nataka niwahakikishie, Msafi kachukuliwa, lakini anarudi. Mimi sihusiki. Nimeshaacha kabisa mjomba. Shaka ya mzee Kasisi, hiyo tunalifahamu na tunalimaliza. Nawaambia wanangu, sihusiki. Mimi tayari nishaamua kutoka kule na nimetoka.
Bahati yako, maana leo nilikuwa nimevurugwa kinoma yani. Yaani nimevurugwa, bichwa langu sijui limejaa madudu, sijui limejaa mavi, yani sielewi, nimevurugwa kinoma. Ila kwa kuwa mwenyewe umethibitisha kwa kinywa chako kuwa mmeshakaa na mzee Kasisi na Msafi atarudishwa tena, barida kilo safi barida. Wewe vipi? Mbona unatoa macho kama mjusi kabanona mtu?
Nasikia makelele, natoka nje ndio hiyo nasikia.
Ah, tulia. Wakati mwingine punguza umbea. Umbea tu. Si mtu na mjomba wake wanaongea. Mjomba, naona unapiga kitu hapa. Da. Ngoja basi. Maana sikaribishwi.
Haya, mimi niko ndani.
Tutulize.
utaongea kitu gani mimi nikakuelewa? Na Ilati umeamua kuniumiza mara tatu kwa wakati mmoja. Hebu vaa viatu vyangu basi. Hivi unajua mimi naumia kiasi gani?
Nailati, unajua mimi naumia kiasi gani? Yuko wapi mume wangu?
Dada, muda umeisha. Hapa sio sehemu ya kulialia. Nyanyuka na utoke nje.
Angel, Angel, sijamuua Msafi. Waambie na uko nje sijaua.
Ukweli uko wapi?
Mimi sijaua, sijamuua Msafi Angel.
Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Waambie ndugu zangu na ndugu zangu sijamuua Msafi. Sijamuua, sijamuua mimi.
Uko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Nailati, kwanza nasikitika sana, na nasikitika sababu nilichokuwa natarajia kukipata kwako kama msaada tosha kwako imekuwa tofauti. Nailati, hivi kulikuwa na ulazima gani wa kufanya ulichokifanya? Hili swala lipo katika mikono ya sheria. Nitarajia sasa uzungumze ukweli ili ukweli huo uweze kukusaidia. Hebu angalia, umeidanganya serikali. Imeenda kuchimba mwili ambao sio wa Msafi. Hivi mfano hivi sisi kama hivi serikali itawaambia nini ndugu zake wa ule mwili ambao sio wa Msafi? Kulikuwa na jambo dogo sana kwamba uzungumze kweli, mimi kama mwanasheria wako nijue naanzia wapi, naenda wapi, namalizia wapi. Nailati, hebu sasa, hebu niambie ukweli bila kunificha. Mwili wa Msafi umeupeleka wapi? Sababu ukiendelea kuficha unazidi kutia ugumu wa hili swala, na unanipa ugumu mimi pia.
Mwanasheria, yaani mimi hata sijui cha kuongea nini, sielewi. Nahisi kuchanganyikiwa tu yani.
Nailati, sikiliza. Cha kusema kipo. Yaani ukisema huna la kusema wewe, hali ya kuwa mimi ndo msaada wako. Mimi kama mwanasheria, fahamu kwamba lazima mimi mwanasheria uniambie ukweli ili nijue kwamba naanzia wapi na malizia wapi. Sasa ukiendelea kulifanya siri yako ili swala inazidi kuwa kubwa na ni hatari, na sio swala dogo. Nailati, kuna kila namna ya kujua kwamba lazima mimi nifahamu ukweli, nijue naanzia wapi. Nailati, ongea. Hebu niambie. Hebu niambie Nailati. Ongea. Ongea.
Sijui cha kusema mwanasheria, yani sijui niseme nini. Sijui niseme nini ambacho nitaeleweka.
Nailati, unakosea sana. Unakosea sana Nailati. Sana. Na nakusikitikia sana. Sababu mimi ambaye ndo msaada wako unanificha. Sasa hili swala lazidi kuwa zito. Nashindwa kujua kwamba nakusaidiaje. Sababu milango yote ya msaada unaiziba wewe. Nailati.
Salamu sana kwako mwanangu Nailati. Najua uko katika wakati mgumu sana hapo jela. Usijione kama uko peke yako mwanangu. Mimi niko karibu yako wakati wowote ule mwanangu. Bado napambana kufuatilia masuala yako. Najua si muda mrefu mateso hayo yatakwisha na utatoka tu mwanangu. Najua uko katika jela hiyo. Kuna taarifa nilizipataga hapo zamani. Hiyo jela uliokuwa umewekwa hapo mwanangu, kuna dada yako yupo kwenye magereza hayo hayo. Najua Mungu anaweza akawakutanisha wakati wowote. Dada yako anaitwa Marcelina. Nyie watoto zangu, hata wadogo zako waliokuwa wameondoka hapo, najua wapo huko. Siku yote ile mnaweza mkaonana nao.
Selina.
Taka kujithibitishia hilo. Tazama ukoo wangu mwanangu, wote mna alama. Kama utabahatika kumuona, jitahidi kuchunguza sana katika bega la kulia. Ukikuta alama hiyo, basi ujue huyo ni ndugu yako. Najua mmeachana miaka mingi sana, ulikuwa bado mdogo sana mwanangu, ila dada yako bado yupo hai gerezani huko. Asante sana mwanangu.
Toka nilipotoka hadi hapa nilipo, si kwa ujanja wangu hadi hapa nilipo, shokota makopo shokota siso, paka ule msoto ndo upate diko.
Beautiful thing I see, God is good I say. Mungu ni fundi we, chawi una nini we? Mefungwa milango alobana, meleta heshima kwa mwana. Umebless tumbo la mama, I'm living my life in fact no drama.
Hana mfano Ebeneza, katu bila yeye nisingeweza, kanishika mkono nilipoteleza kwenye mashimo.
Yeah. Oza.